Ni wangapi wanaijua kampuni ya AA Shehoza and Company? Shehoza and Company, Shehoza Oil, Shehoza Apartments, Super Sembe ya AA Shehoza. Kwa kampuni zote hizo zimezalishwa ndani ya kiganja changu cha mkono. Kipindi naolewa kwa umri wangu mdogo sana, ambao mwanzo ilikuwa ni aibu, lakini sasa hivi kwangu ni fahari. Baba yangu marehemu, Mungu amrehemu, amsamehe, haikumfurahisha sana, kwa sababu ni kila mzazi ana matarajio na ndoto katika watoto wanaowazaa. Kwa hiyo hata mimi wazazi wangu kuna vitu walidream, walikuwa wanaota na walikuwa wanatamani kuniona mahala fulani. Lakini sisemi bahati mbaya, kwa bahati nzuri tuna sketch za maisha ambazo Mwenyezi Mungu alishatuandikia. Kwa hiyo niliangukia kwenye ndoa kwanza kabla ya mambo mengine. Kwa hiyo mimi nilipokea certificate kwanza, afu nikaingia kwenye mitihani. Kwa kipindi chote hicho, kitu ambacho nakumbuka na leo hii Mungu akiwa shahidi mahali nilipo, nilikaa na baba nikamwahidi, nikamwambia ni kweli naolewa nikiwa mdogo, hukupenda na najua hupendi, lakini ulikuwa na matarajio. Kwa hiyo mimi ninachokuahidi, I'll be proud kwa jinsi ambavyo nitafanya, na ipo siku wewe utajivunia ikiwa upo duniani au haupo. Na leo hii nikizungumza, nina imani he is proud, nina imani anafurahia kile ambacho nakifanya, kwa sababu since that day nilitia nia kwamba nitafanya kazi kweli, sio kama punda kwa maana ya kujikomoa, lakini kwa kutuliza akili na kumwomba Mungu. Kwa nimekuwa nikimshirikisha Mungu kwa mambo mengi. Kwa hiyo nikiwatajia hizo kampuni, nimeinjinia hizo kampuni. Sijisifu, lakini nina imani inapendeza kwa wengine. Kwa hiyo wakipitia pale vitu vyote, kampuni za familia nimeinjinia mimi, and I'm proud of kwa mahala ambapo tumefika, kwa maana kwamba panapendeza wengine pia. Kwa hiyo mimi niko hapa kuwatia hamasa kama ambavyo jukumu langu lipo. Nipo hapa kuwapa ushahidi kwamba najua kila mtu ana ndoto, na kila ndoto unaweza kuifikia kwanza kwa kumshirikisha Mungu, lakini kwa kuinjinia ndoto yako ukawa na malengo. Niendee malengo kwa kujipa muda. Haiwezekani kuamka asubuhi kila ulichokitaka kikawa. Ni wachache ambao wanapata hiyo bahati. Kwa hiyo hata viongozi tunaoona tunawaita viongozi, sio, it's not that easy. Struggle is real.